So tunapoangalia mwanadamu as a soul, spirit and body, tunamwangalia kwamba anaweza kuwa physical sick in the body, sick in the soul and sick in the spirit. Yeah? Na kuna watu wengi wako na spiritual sicknesses. Magonjwa yao ni shida za kiroho. Yani things they cannot explain. They cannot explain, how do I get into a relationship? And every time I get into a relationship, it ends in a breakup. Sasa huko ya sita. Mpaka kuna ingine ilikuwa imelipwa mpaka dowry. Na bado ili break. How do you explain that? That is a sickness. But it is not a physical sickness. There are families that are sick. Everyone who gets married in the family, they end up in divorce or separation. Hiyo hakuna hospitali hata level 5 unaweza kupeleka. No? Level 5 ndio ya mwisho ama tuko na level 6? Tuko na level 6. Hakuna mahali unaweza enda useme daktari, sasa nimekuja kwetu nimeona ndoa zinavunjika kuvunjika, ninahitaji matibabu. Hiyo ni shida ambayo ni ya kiroho. Unahitaji uponyaji wa kiroho. Kuna watu hata akipewa pesa ngapi, mikono yake haina uwezo wa kuhold mali. Hiyo pesa itatawanyika. Amepewa loan na Family Bank, amepewa na Equity, amepewa Fuliza. Gani ingine? Ya, vile mnaongea ni kama mnazijua. Unaweza kupewa zote, lakini hata baada ya kupewa zote hakuna kitu huwa unaweza kuinua. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Unajua baraka ni nguvu ya kufanya ufaulu. Praise the name of the living God. Laana ni nguvu ya kufanya ushindwe. Kuna watu kila kitu anafanya kinaanguka. Huyo mtu anafaa kwenda mbele za Bwana amwambie Bwana, ponya hii mikono. Ponya mikono yangu ili kile ninachoshika kinafanikiwa. Sio kila kitu ninashika kinaanguka. Hata ile imesimama, ukiachiwa na ndugu yako, bado utamwambia baada ya mwaka moja ilikwisha.